Mtazamaji, ni kualike katika siku nyingine tena, ikiwa ni tarehe 19 ya mwezi Disemba 2018. Jina langu ni Kasid Fulgence. Kama ilivyo ada, kila alfajiri tunakutana katika dondozi za magazeti, na tunafahamu ninakuwa nina gazeti Jamvi la Habari, gazeti Mwananchi, lakini pia gazeti la Mtanzania. Tukianza na gazeti Jamvi la Habari lenyewe, habari kubwa likiwa limeandika makuwadi wa mabeberu wakutana Zanzibar, wawekwa kwenye hoteli ya kifahari Zanzibar na mataifa ya magharibi kueneza uongo na uchochezi. Ni habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 4 gazeti Jamvi la Habari. Lakini tunaambiwa pia Maalim Seif atumia mkutano huo kujitawaza usultani wa Zanzibar kugombea yeye 2020. ACT Wazalendo yajitutumua kutumia mkutano huo kujionyesha mbele ya umma. Isa Akasia za poromoka kwa asilimia 4. CCM yawarejeshea wanachama Madabida na wenzake watatu. Makamu mkuu wa chuo UDOM afariki dunia. Hiyo ni habari utakayosoma katika ukurasa wa 4, na huu ndio muonekano wa gazeti letu la Jamvi la Habari siku ya leo. Tukiachana na gazeti hili, tunaangazia gazeti Mwananchi Tanzania lenyewe likiwa limeandika vyama sita vyatoa msimamo mzito, Dr. Bashiru agoma kuzungumzia Membe, CCM yawarejesha wanne, ukurasa wa 3. Lakini pia hoteli sasa zakaguliwa, nyama mbovu faini shilingi milioni 20. Karibu nyumbani, mwanachama wa CCM Ramadhani Madabida akimshukuru mwenyekiti wa chama hicho John Magufuli kwa kumsamehe na kumrejeshea wanachama wakati wa kikao cha halmashauri kuu ya Tanzania NEC jijini Dar es Salaam. Picha hii imepatikana Ikulu. Tukiachana na gazeti Mwananchi, habari kubwa katika gazeti la Mtanzania leo siku ya tarehe 19 tunaambiwa matapeli wamliza Mwigulu Nchemba, CCM yatoa uamuzi mgumu, Dr. Bashiru agoma kuulizwa hatima ya Membe. Baada ya kuangazia kurasa za mbele gazeti Jamvi la Habari, gazeti Mtanzania na gazeti Mwananchi, sasa tuanze kuangazia kurasa za katikati za gazeti hili Jamvi la Habari. Katika ukurasa wake wa 12 gazeti Jamvi la Habari limebeba makala inayosema faida matumizi bandari rasmi na hatua ya kurasimisha bandari bubu. Tukiachana na makala hiyo, tunakutana na makala nyingine inayosema upotoshaji unavyofanywa na upinzani kuhusu ukuaji wa uchumi. Katika ukurasa wa burudani na michezo gazeti Jamvi la Habari, Serengeti Boys yaalikwa michuano nchini Uturuki, Manchester United yamfukuza Mourinho, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa pili. Simba kuanza na kiporo cha KMC leo, ukurasa wa 20. Basata yawafungia Diamond na Rayvanny kwa muda usiojulikana, utaisoma katika ukurasa wa 20. Amri Saidi siwezi kuwa kocha mkuu mbele ya Ali Bushiri. Yanga yatuma salamu kwa African Lyon. Kikosi cha KMC kiko tayari kuvaana na Simba, asema kocha. Katika gazeti hili habari za michezo kimataifa inasema baba wa mchezaji wa Stuttgart afariki uwanjani. Man U kukipiga na PSG, Manchester United yamfukuza Mourinho. Nikupe kwa ufupi sana habari hii inayosema klabu ya Manchester United imemfukuza kocha wake Mreno Jose Mourinho baada ya mwenendo mbaya wa timu hiyo katika mzunguko wa raundi ya kwanza wa ligi kuu ya England. Habari kamili utaikuta katika ukurasa wa 20. Lakini katika burudani na michezo yenye ikiwa na makala inayosema Muna Love azindua taasisi ya watoto, Basata ya wafungia Diamond na Rayvanny kwa muda usiojulikana, Wolper aacha kiroja Mwanza, Ben Pol afuata nyayo za kutafuta mwanamke Kenya. Hizo ndio habari ambazo tunazipata katika gazeti la Jamvi la Habari katika upande wa michezo na burudani. Na sasa tuangazie katika upande wa gazeti Mwananchi michezo, lenyewe likiwa limebeba habari moja kubwa inayosema ameng'oka, huyu ni kocha wa Manchester United. Lakini pia inatuambia Mbelgiji kuwatumia marizevu kuwavaa KMC. Hii ni habari ambayo utakwenda kuisoma katika ukurasa wa 36 gazeti lako la Mwananchi michezo. Tuangazie gazeti la Mtanzania michezo lenyewe, habari kubwa ikiwa inasema Man United wamfukuza Jose Mourinho. Hii ni habari kubwa katika michezo Tanzania na hata ulimwengu mzima na hata katika magazeti ambayo umeshuhudia nikikuletea katika udondozi wangu siku ya leo. Kufikia hapa mimi nafikia tamati, nikutakie tu utazamaji mwema, lakini nikusisitize usiache kusubscribe Jamvi TV.